Halo ndugu wasikilizaji mpendao mada ambazo ni moto moto, eh? Mada ambazo huwa zinagonga vichwa vya watu. Watu wengi hutafuta kujua nini sababu ya mambo fulani fulani, nini kuhusiana na kitu fulani. Watu hupenda kujua vitu haswa, hupenda kufuatilia. Mtu kama kitu kinakuwa kinamshangaza, napenda hata saa zingine aulize. Mada ya leo inasema upinde wa mvua humaanisha nini? Hapa sasa kwa kweli hii mada hata mimi niliona yani niigusia ise, yani ni angalau niwafundishe watu wapate kujua kwamba nini maana ya upinde wa mvua. Upinde wa mvua ni mwanga wenye rangi saba zinazovutia ambao ulitengenezwa na Mungu kuwa ishara ya amani kati ya Mungu na wanadamu, kuwa hataua tena wanadamu kwa gharika. Nafikiri wasomaji wa Biblia mfuatilieni, na wengi mnajua kabisa kwamba upinde wa mvua kipindi hicho ulikuwa haupo mpaka gharika ilipokuisha katika uso wa nchi. Mungu akaamua kutengeneza upinde wa mvua. Kwa hiyo upinde wa mvua wenyewe hutumika kama ishara ya kumkumbusha Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile tunaweza tukaendelea kwenye mada yenyewe. Ni kwamba wengi tunajua kuwa Mungu alipigana sana na wanadamu na majitu au wanefili, akawamaliza kwa gharika ya maji yaliyofurika kwa siku 40. Waliookoka ni watu 8 tu ambao walikuwa ni watiifu. Mungu alisema au aliona kuwa ishara inayofaa kwa ajili ya amani ni upinde. Yaani amani, dalili yake ya kwamba amani itaendelea kuwepo, kwamba Mungu hatapigana tena na wanadamu, ilikuwa ni upinde wa mvua. Kwa nini Mungu alileta upinde zaidi na zaidi? Tunatakiwa tujue zaidi. Mbali na hapo, upinde unajulikana zamani, ulikuwa unatumika kurusha mishale kumuua adui aliyeko mbali. Nafikiri wengi mnajua, tunakuwa tunaangalia movie, mtu unakuta anashika upinde, anauvuta, anaachia. Kisha achia, unamfikia adui alafu unamuua. Upinde unaweza ukawa umewekewa makali. Kwa haya tunasema ni kwamba asilimia kubwa wengi huwa wanaweka makali kiasi kwamba mtu akishadungwa tu ule mshale, yaani dakika kama 5 anaanza kama vile kupooza, anaanguka chini. Hivyo Mungu alipigana na kizazi kile kiovu akiwa yuko mbinguni, akakishinda, akaokoa watu 8 tu watiifu, yaani Nuhu pamoja na watoto wake watatu pamoja na wake zao. Akaapa kwa kizazi kitiifu kwamba hataua, hata kuwa tena kwa maji mengi kama yale ya kwanza. Akishaona tu ile ishara ya kweli itakayokuwa inakumbusha kuwa aliapa kwa agano ambalo ni takatifu, kuwa gharika imeshapitwa na wakati. Labda njia nyingine ambayo ni moto wa jehanamu, na hapo itakuwa milele, uovu hautakuwepo tena duniani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.